Hello, habari zenu nyote. Kwa majina naitwa Andrew Calistus kutoka Elimu Flix. Na siku ya leo ningependa kuongelea kuhusiana na software inakwenda kwa jina la Mendeley. Mendeley ni software ambayo inamsaidia academician kufanya proper citation ya kazi yake. So basically, Mendeley inamsaidia academician kufanya proper citation kwenye academic work, ila vile vile kuweka proper arrangement ya bibliography pale pindi anapokuwa amemaliza kazi yake. Lakini vile vile inamsaidia kudownload vitabu mbalimbali kwa urahisi zaidi pale pindi anapokuwa anahitaji kitabu fulani au kitabu husika au leseni journal, article yoyote ambayo ipo kwenye Google platform. So moja kwa moja tuone namna ya kudownload application hii na jinsi ya kuinstall application hii kwenye kompyuta yako. So kabla tujaanza kwenye namna ya kudownload na kuinstall Mendeley, inabidi kwanza ni kufahamu kwamba ukifungua Microsoft Word kwa sasa, kabla tuja install, utakuta kabisa reference iliyopo hapa ni ile ambayo ni ya Microsoft Word pekee. Pale tutapo install tutaicompact ile Mendeley na itakaa kwenye reference ya Microsoft Word. Sasa twende moja kwa moja kwenye namna ya kudownload na kuinstall software yetu ya Mendeley. Kabla ya yote lazima uwe na account ya Mendeley. Kwa hiyo tutaingia kwenye browser yetu, tutaandika www.mendeley.com tuweze kuwa na account yetu. We have to sign up for this. So moja kwa moja imenileta kwenye Mendeley page. Kwa hiyo nitaenda kwenye create free account. Hapa tutajaza email address yako, utajaza vile vile na password unayoitaka iwe. Kwa hiyo kama hapa nilishakuwa nime sign up na Eflix, lakini right now I can sign up with a different account. So nitaanza na email, let's say ni dr916600@gmail.com. Then give a name, jina lako, let's say unajiita Jack. Family name unaweza kaita Dean. Password utaweka password, then utaregister. Well, sha complete. Watakuleta kwenye welcome, kwamba umeshamaliza kufanya sign up ya account yako. So then uta click neno continue. Then after that you'll be ready to go. So baada ya hapo utafungua taskbar nyingine ambayo utaandika free download Mendeley. Sasa hapa ni kwa ajili ya kufanya download ya ile setup kwa ajili ya Mendeley. Kwa kuna option ya kwanza ambayo download Mendeley Reference Manager ambayo tunaachana nayo, lakini tunakuja kwenye Mendeley Desktop, hizi installers. Hizi installers ni zile ambazo zinakuja kabisa moja kwa moja na hiyo download reference manager ikiwa ndani yake. So tunaifungua hiyo kwenye new tab. After that itakuletea page ambayo ina various options. Kuna option ya Windows, option kuna wanaotumia Mac, kuna wanaotumia Ubuntu, wanaotumia Linux, zote zitakuja. So sisi kwa sababu tunatumia Windows, then tuta click sehemu ya Windows. So click, kwangu mimi itakuja prompt kwamba tayari nilisha install ile setup, so I need to go back and install it. Kwa hiyo kwa wewe ambaye bado utaendelea ku download hapa kama kawaida, lakini kwa mimi ambaye tayari nisha download hii application, so inaletea hii prompt.
Sasa tutaenda kufanya setup. Double click, click OK, then click next. We agree on the terms and condition. Next, then we install. So this itachukua tu sekunde chache ama dakika ku complete the installation. Then tuta click finish, finish up the installation. Moja kwa moja itaji launch yenyewe automatically. So ukishamaliza kufanya installation, itakuja prompt bar kama hii ambayo itakuhitaji ujaze email yako na password yako ambayo ulivitumia ku sign up kule online. So nina recommend ukae kama dakika 10 mpaka 15 baada ya kumaliza installation ili kule system ya online iweze kuitambua akaunti yako. Then utaweka password after you complete filling your password, uta check box ya sign in, then uta sign in. After that utakuta kabisa imekuletea prompt ya installation na vile vile itakuja na prompt ya update, na tutaweka not now. Ukiweka kuinstall update, it means zile updates sometimes zinakuja na updates ambazo sizo, zinaweza zikadisturb mbele kwenye working with the software. So basically tushauri sana kufanya kuinstall updates. So tutakuja kwenye hii prompt hapa, kama unavyoona upande wa kushoto kwako kuna reference manager ambayo iko installed, lakini vile vile kuna citation plugin for Microsoft Word. Kwa hiyo hapa it is not installed, then tuta click button ya install now. After that itakuwa ina green alert, that means iko well installed, then tuta close. Baada ya hapo Mendeley itakuwa tayari imeshakuwa installed kwenye PC yako. So tuangalie je, kama kweli imeshakuwa compacted na Microsoft Word. Tarudi tena, tafungua Microsoft Word yetu. Ta open a new document, utakuja upande wa reference na utaona kabisa part ya reference imejiongeza kwenye Microsoft Word yetu. That means Mendeley iko tayari installed kwenye kompyuta yako na Mendeley tayari iko compacted na Microsoft Word. Kwa hiyo that's it. Asante kwa kuangalia video yetu. Tafadhali kama umeipenda, thumb up, comment, vile vile unaweza ukasubscribe na kushare video hii. Asante, niwatakie wakati mwema.